Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu Wakristo, alikadhalika na Majaudi pia. Nimeleta kitabu hiki kwenu kwa mara ya kwanza. Kitabu hiki kinaitwa The Mystery of the Holy Quran, Mahdi and Messiah. Kitabu hiki kwa mara ya kwanza kinatuletea yale mambo ambayo yalifichika katika kitabu cha Quran na ambacho mambo yale hatukudhani kwamba yangeweza kuja kufahamika, na mambo mengine tulidhani magumu sana kwamba yamefichwa milele na milele na yatabaki kuwa siri, lakini sasa kwa kupitia kitabu hiki kila kitu kimefunuliwa. Hiki ni kitabu cheusi kama unavyokiona, kimeandikwa kwa maandishi ya njano. Kitabu hiki unapokuwa umekipata utaweza kuona siri mbalimbali na ambazo hata wewe msomaji hukuwa unajua kama zitakuja kufahamika. Utapata kanuni 8 za usomaji wa kitabu cha Qur'ani, kanuni ambazo ulimwengu mzima hauzifahamu. Basi utakapokuwa umepata kitabu hiki ndipo utakapoweza kuona kanuni ya kwanza inasemaje, kanuni ya pili inasemaje, kanuni ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba mpaka ya nane. Ni kanuni muhimu sana ukizipata. Lakini vile vile katika kitabu cha Qur'an kuna maneno ambayo yamekuwa yanafikirika kwamba ni siri kubwa. Wanazuoni wameangaisha vichwa kutafuta maana yake, lakini kamwe hawakuweza kufahamu maneno yale yalikuwa yana maana gani. Maneno hayo tunayaita mukatat kwa lugha ya Kiarabu. Katika kitabu hiki tumeita mukatat au Jibrilic language au the language of Angel Gabriel. Maneno hayo ni moto. Maneno hayo ni moto, na kipindi hiki ambapo maana yake sasa imefahamika kwa mara ya kwanza katika kitabu hiki, basi jua kwamba maneno hayo yanapokuwa yamesikika na tafsiri zake zimefahamika, basi jua kwamba maneno hayo yanaashiria jambo gani. Si muda matukio yanakuja kuikuta dunia, na katika hayo kuna mambo ambayo binadamu watayashuhudia, viumbe wakiwa wanaingia kwenye sayari hii ya tatu, wakiwa waonekana angani, wanaruka angani wakitamka maneno fulani fulani, maneno yale ambayo wale viumbe wasiofahamika UFO watakayokuwa wakiyatamka katika anga letu la dunia ni maneno ya tahadhari, ni maneno ya moto. Hawatatamka maneno yoyote kasoro maneno haya yaliyoko hapa. Maneno haya ni muhimu kayafahamu maana yake, kwa sababu maana yake imo umo umo ndani ya Qur'ani. Lakini wanazuoni wetu walishindwa kujua maana yake na wakasema hayatakayafahamike. Sasa jiulize, kwa nini hayatakayafahamike ile hali kitabu kile cha Qur'ani kimeandikwa kwa ajili ya wanadamu? Kwa nini Mungu alete kitu ambacho hataki kuwapa watu maana yake? Kwa hiyo maana yake ipo na tumekwisha kupata maana zake, na maana zake ziko kwenye kitabu hiki. Ukitaka kupata kitabu hiki, nenda kwenye Google. Kwenye Google andika kwenye Google The Mystery of the Holy Quran, Mahdi and Messiah. The Mystery of the Holy Quran, Mahdi and Messiah. Kitabu hiki ni kitabu cheusi. Tumekiandaa hapa Tanzania, Afrika Mashariki, na ukiona bendera hii nyeusi ifuate. Na ukiona bendera hii nyeusi mwambie mwenzio na mfuate bendera hii nyeusi, kwa sababu uongozi wa Mungu huko kwenye jambo hili. Kitabu hiki kiko katika lugha ya Kiingereza, lakini nimeona sharti kwanza niwaelezee Watanzania wenzangu kabla akijasambaa katika uso wa dunia, kisha tunakuja na cha Kiswahili kwa ajili ya kutunuku Watanzania wenzetu, kwa sababu Mungu ametujalia tumepata elimu hii kwanza katika nchi ya Tanzania kwa mara ya kwanza. Mwambie mwenzio, mwelezee mwenzio, sambaza kwa dunia yote kwamba umeiona bendera ile nyeusi.
Sambaza kwa dunia kwa kasi kwamba bendera ile nyeusi umeiona. Mungu akubariki.